Kutia sijui nini ile. Wanasemaga ile zingenoga hatari.
Sana sema super glue, sijui super glue.
Sio super glue.
Unashangaa nini sasa?
Ewe mama wewe naye kibonza super black.
Mtajua wenyewe, si bora umenielewa. Mimi ya mambo siyajui. Mimi nimeshaona zamani bibi yangu anachukua ina, nakwambia, anakata majani yake anayaanika. Akimaliza hapo tunapewa kazi ya kutwanga. Akimaliza hapo tunatengeneza na chai yenye majani mengi. Aka anapaka tu kichwani. Nywele zinakuwa nzuri.
Alafu
Karibu.
Asante. Vipi? Waiter.
Habari.
Ah, salama. Kwema.
Kwema, karibu.
Ah, niletee kinywaji anachokunywa mpenzi wangu.
Sawa.
Yaani ndio hivyo, yule mama mwenye nyumba ni ana gubu, ananidai hela yake basi kila kukicha.
Ah, asante.
Kila kukicha maneno, akiamka maneno, akikaa maneno, hunywi maji akashuka, hunywi chai kakaa tumboni, huli chakula kikajipanga sehemu yake, maneno kodi yake mpaka ananichanganya.
Ah, mimi nitakusaidia ila kwa sharti.
Sharti gani hiyo?
Ah, kutokana na hali ya maisha ambayo tunaoishi, ni lazima hela yangu irudi, tena irudi kwa faida kubwa. Pia una uhakika Bi Aisha ndio mwenye hiyo nyumba?
Nyumba ni ya kwake, yeye ndo kajenga. Unadhani asingejenga pale hayo maneno angemtoka wapi? Ana mdomo, ana mdomo sana yule mama. Hey. Yaani siamini. Yaani umenitumia hela yote hii. Yaani nashukuru. Mungu wangu, Mungu akubariki. Oh, yaani hapa ndo nimehema. Yaani nimepumua kwa sababu mama kila ukikaa simu yake mi message. Yaani umenitumia hela yote hii, naenda kulipa kodi yote.
Kweli?
Kweli kabisa.
Usijali. Yes.
Mungu wangu wewe.
Kuna vitu kwa mfano umeona sisi hapa nyie zamani mlikuwa mnavaa sijui vikuku, mnavaa cheni, eleni, mnatoboa pua na mnapendeza, afu kulikuwa mna tafsiri mbovu. Lakini sisi sasa hivi tunavaa, tunatoboa pua, tunavaa vikuku, wana tafsiri mbovu. Kwa nini sasa?
Sisi huu ni urembo.
Urembo.
Ni urembo kwa sababu zamani hata mtoto akizaliwa atavalishwa bangili, atavalishwa hivyo vikuku mnavyovitafsiri nyie sasa hivi. Si kwetu ilikuwa ni urembo na ni asili yetu urembo.
Sasa
Mama mwenye mdomo wake humu ndani.
Mlevi leo kaja ana staili nyingine ya kucheza cheza.
Sasa mimi naanzaje kulewa kila siku? Kuna mida yangu ya kulewa mama, upo? Alafu tatizo lako una mdomo sana kila saa kodi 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 kodi. Sasa leo siongei sana. Nakupiga miezi 6 alafu napoa kibosi.
Hayo ndio maneno haya. Sasa mwanangu, usingefanya mpaka ukalipa ya mwaka.
Na mwaka nini wenda kama katikati ndugu yangu.
Una kinachokufanya uhame ni nini?
Basi utaki wapangaji walevi.
Unajua mwenye nyumba ana tabia moja. Ukishamlipa hela yake wala hakusemeshi. Sasa tatizo amnipi hela kwa wakati wanangu.
Basi utaki walevi ndani kwako hadi imefikia hatua sasa ukaamua kunikabidhi funguo. Eh?
Sasa kwa sababu unasumbua watu, mwenzenu huyu hanywi pombe, havuti bangi, hafanyi nini, mnamsumbua kukaa kumfungua fungua geti.
Leo nakupiga hela yako ya kodi afu na chill kidogo.
Nipe basi kabisa.
Mama nilikutumia tangu natoka huko.
Jiangalia simu yangu iko ndani.
Yaani ukifika hapo kaangalie muamala wa miezi 6.
Afadhali. Yaani leo hivi leo tunakula nini? Bwana, leo tule nyama leo.
Jojoma nanunua ni?
Mimi nanunua nyama, tunakaa tunapika, tunakula wote kwa furaha.
Na leo tule kwako. Maana wewe kila siku kuja na mibakuli milangoni kwetu, kila siku wewe tu.
Sema wewe mwashoga yangu.
Leo kwako iwe sio.
Sasa nina matatizo gani wakati hela nimeipata? Kwanza mimi nitawapikia mimi mwenyewe kwa sababu mimi kila siku nakula kwenu. Chakula chenu kibaya, hamjui hata kupika.
Astaghfirullah huyu mama.
Kwa hiyo unakula ili usife.
Yaani mimi nakula tu, yani tumbo langu nalikuta sengeli linajaa miba, chakula hakijapikwa vizuri, ili mradi tu mimi nisikate roho.
Kwa hiyo mama unakula ili usife. Basi fanya hivi, wewe pika nyama zako. Mimi na udugu wangu tunaenda kula kisinia.
Kisinia na mimi naenda, sina hela yangu na mimi tena nitapendeza. Hey, na leo navalia kimini changu hichi humo na kiatu changu cha juu juu. Hey, haki ya Mungu nina hela.
Shughuli imeingiliwa.
Na utu uzima wewe unaenda wapi?
Navaa tunaenda wote tena nitapendeza kuliko hata nyinyi. Geti langu linagongwa kama kuna mlevi. Jamani.
Sasa nini mama mwenye nyumba?
Labda mlevi mwingine huyo anakuja kwa sababu huyu nyumba.
Mlevi mwingine nani wakati mlevi yuko hapa kwa chao?
Labda wengine.